Lakini tofauti ilikuwa ni ya kimziki.
Ya mziki tu.
Na hiyo ilitengenezwa na mashabiki ndio ali create hiyo au ni nini?
Mashabiki wanamkubali Msaga na mashabiki wanamkubali Makaveli. Ndio kajengeka. Hapo zamani si unajua kupo kuna ukanda kwamba wewe una mziki wenu umetoka huko wewe uje kupiga nyumbani kwetu.
Ndio.
Sisi kwetu mbona tuna mtu wetu ambaye tunamkubali, unajua ile.
Mcheza kwao tunzo.
Ya ndo hapo ndo upinzani ulipoanza.
Okay. Kwa hiyo Msaga naye alikuwa hatambi akija Mburahati, akija Kigogo huko.
Ya. Kiukweli mimi sikongopei kama ananisikia ndugu yangu hapa. Maisha ya kweli yeye. Kuna sehemu zake ndio anapigaga mziki sababu mimi kwetu Mburahati. Ila mimi nimekamata kuanzia Manzese, Mburahati, sijui Kagera nini hadi Ruanga. So Ruanga ndo kaishika kwa nyumbani kwangu. Asema Msaga alipokuja sasa akaja kutokea tena Ruanga, ila kuna kempo ambayo alikuwa anaenda kuzimbia kama wajukuu, si unajua ile.
Ndio.
Ndio kwa kempu zake. Lakini kempu nyingine zote za wabishi yuko kwa imbi.
Lakini ni kwenye ukanda wako wa.
Sasa hiyo ni ukanda wangu Kiluanga kempo kimakundi, unajua kipindi hiko ilifika kipindi mimi nitoka t-shirt fulani za tasho za kibabi.
Yeah. Ndio ngoma yako ambayo imehiti sana kipindi hicho.
Upo kama ile t-shirt kupo kivaa ile kuna watu kukuta kuna mnyonge anakuvua, wewe nini mshabiki wa Makaveli, unajua ilikuwa mambo kama hayo sometime.
Yeah. Oh, na uzuri kwamba hiyo bifu haikuenda kokote na ilikuwa ni bifu ya kukuza mziki kwa wakati.
Kabisa.